Sijasema unamtaka, nasema unamhitaji. Au zitaki mboga za majani kwa sababu unasema hizo mboga za mbuzi, lakini unazihitaji. Unataka perfume lakini unahitaji oxygen. Haleluya. Nasema hivyo kwa sababu wengine wanahisi kwamba tungeendelea tuna mambo mengine. Ni kwa sababu wanahisi hawataki. La pengine ni kweli hautaki Injili, ila unaihitaji. Yesu hayuko miongoni mwa vitu unavyovitaka. Yesu yuko miongoni mwa vitu unavyovihitaji. Haleluya. Nakumbuka wakati tuko shule, mwalimu wetu alikuwa Mhindi. Siku moja tukamfanyia dharau moja. Akatuambia, digrii yenu iko mikononi mwangu. Tulikuwa hatumtaki, lakini tulikuwa tunamhitaji. Yule mama alikuwa serious. Kuna wanachuo kama watano hivi walifukuzishwa chuo kwa sababu alikuwa mweupe mweupe hivi, mdogo mdogo, na alionekana kama vile ana kigugumizi hivi. Kwa hiyo tukahisi kama hatumtaki. Akatuambia hivi, kwa taarifa yenu, digrii yenu iko mkononi mwangu. Ni kweli hamnitaki, ila mnanihitaji. Tumechoka, tumechoka, tumechoka na injili, tumechoka. Ni kweli zimekutosha, lakini unazihitaji. Haumtaki Yesu, unamhitaji. Yesu amevuka level za kutakwa, yuko kwenye level za kuhitajika. Nimekuja kuambia kwamba hii kijiji inamhitaji Yesu. Haijalishi wanataka au hawataki, wanahitaji. Watake injili ihubiriwe au wasitake, itaendelea kuhubiriwa kwa sababu inahitajika. Sio level za kutakiwa, ni level za kuhitajika. Yesu anahitajika. Yesu hatakiwi, no. Unamtaka mke wako, unataka mume wako, Yesu unamhitaji. Unataka chipsi, sio Yesu. Hatujapungukiwa na kazi, hatujapungukiwa na maarifa kuja hapa. Tumekuja hapa kwa sababu ya mambo unayoyahitaji. Ndio maana hujatutumia barua kwa sababu haujui hata kwamba unahitaji. Tumeleta injili kwa sababu unahitaji. Hautaki ni sawa, ila unahitaji, kwa sababu hata mtumishi pengine angeanza kupeleleza wangapi wanataka tuweke mkutano mwezi wa pili, wangesema hapana, hatutaki. Ni kweli hawataki, lakini wanahitaji. Kwa hiyo katikati ya masika, injili ya Yesu lazima ihubiriwe, kwa sababu injili ya Yesu sio inatakiwa, hapana. Injili ya Yesu inahitajika, inahitajika injili ya Yesu ili jamii ikae salama, inahitaji Yesu. Nimekuja niwaambie, pengine wako wadada warembo hapa ambao wanasema siwezi kuacha urembo nikaenda kanisani. Ni kweli kabisa, uko sahihi, lakini habari za kwenda kanisani sio habari unazozitaka, ni habari unazozihitaji.
Haleluya. Yesu unamhitaji. Hata nikisikia masikio yangu yanawasha, yawashe mpaka yaelewe kwamba Yesu unamhitaji. Utake usitake, sijaja kuongelea habari za kutaka, nimekuja kuongelea kwamba Yesu unamhitaji. Ni kweli wewe ni mrembo, amina, lakini Yesu unamhitaji. Ni kweli ni kijana mwenye nguvu, umebarikiwa, lakini Yesu unamhitaji. Ni kweli wewe ni shujaa hapa kijijini, hongera, lakini Yesu unamhitaji. Ni kweli una tunguli zako zinakulinda, lakini Yesu unamhitaji. Una tunguli au hauna tunguli, Yesu unamhitaji. Una mkoba wa kiganga au hauna, Yesu unamhitaji. Sitaki, sitaki. Ni kweli hautaki, unahitaji. Tumeacha mambo yetu ya muhimu. Sisemi kwa hakuna mambo ya muhimu, yapo, lakini kuna yale yanayohitajika. Biblia inasema hivi, ni heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Ni heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Kuna watu wengine wanajisahau, akishaona akipakaa nini Carolite sijui zipo, ikishamkubali anasahau. Sikia, maadamu umezaliwa una siku ya kufa. Hapo ndipo utakapojua ni kweli nilikuwa simtaki Yesu, lakini nilikuwa ninamhitaji. Kwa neema ya Mungu aliyonipatia, ameshawahi kunionyesha maono kuhusu jehanamu mara mbili. Nimeona kuzimu mara mbili. Siko hapa nikupotezee muda, niko nikuelekeze, nikukumbushe jambo unalolihitaji. Sio jambo unalolitaka, hapana. Kutaka unaweza ukataka hata chipsi tu, lakini kuna kitu ambacho unakihitaji. Haleluya. Jamani, kama ulizaliwa, labda kama ulishuka tu, ila kama ulizaliwa, una siku mbele yako ambayo inaitwa siku ya kufa. Ipo. Itakapotokea siku hiyo, utakumbuka kwamba nilikuwa simtaki Yesu, lakini nilikuwa namhitaji. Nilikuwa sitaki Injili, lakini nilikuwa nahitaji. Nilikuwa sitaki kwenda kanisani, lakini nilikuwa nahitaji. Lakini kwa sababu sikujua, niliishi kwa yale ninayoyataka, nikaacha yale ninayoyahitaji. Sikia nikwambie, hata ukienda hospitali, dokta ataanza kukukumbusha yale unayoyahitaji. Atakwambia, dada, ni kweli una hela, lakini hela zako zinakuua kwa sababu unatumia hela zako kila siku unakula chips mayai. Dokta atakwambia ukweli ni kwamba unaitaka chips mayai, lakini unahitaji ugali na mboga za majani. Nataka nikukumbushe dada yangu kwamba urembo wako usije ukakufanya ukamkana yale unayoyataka, ukasahau yale unayoyahitaji. Ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Unataka, unataka, Fanya ukaishi kwa yale unayoyataka, ukasahau yale unayohitaji. Natolea mfano, siko hapa kuongea habari za afya. Ni ndogo sana kunisimamisha mimi hapa. Nimekuja kwa mambo unayoyahitaji. Pesa inaweza kusababisha kila siku unakula kitimoto, kila siku kitimoto, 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 kitimoto. Baadaye unakuta moyo unagoma kudunda. Ukienda kwa dokta, dokta anakuuliza unakulaga nini? Naambia baada ya Mungu kunibariki, zamani nilikuwa nakula na mboga za majani na za maboga na bamia. Lakini tangia biashara zangu zilivyopanuka, kitimoto kila siku kiko mezani kwangu. Unataka kitimoto, unahitaji mboga za majani. Sijasema hautaki kitimoto, kizuri tu. Lakini
Kisikudanganye ukasahau unayoyahitaji. Kisikudanganye kabisa ukasahau unayoyahitaji. Kuna watu hapa ambao pesa zao zimewadanganya, sasa wamesahau yale wanayoyahitaji. Kabla hana pesa alikuwa anapatikana kanisani, kabla hana pesa alikuwa anapatikana mikutanoni, lakini sasa pesa imemdanganya, yuko anadunda na wadada, anashughulika na anayoyataka, amesahau anayoyahitaji. Nimekuja nikukumbushe mtu wa Mungu kwamba yako unayoyataka, lakini Yesu hayuko miongoni mwa mambo unayoyataka. Yesu yuko miongoni mwa mambo unayoyahitaji.
Shika hela zako, anakwambia pesa mfukoni, Yesu moyoni. Usiweke pesa mfukoni, pesa moyoni, umefeli.
Moyo ni kwa ajili ya yale unayoyahitaji.
Neno la Bwana linatuambia habari ya Lazaro na tajiri. Tajiri,
Utajiri wake ulimdanganya tajiri, akasahau yale anayoyahitaji, akakaa katika yale anayoyataka. Na kwa sababu pesa ipo, Waswahili wanakuambia pata pesa tujue tabia yako. Wewe alipopata pesa tabia yake ikaanza kuonekana. Alikuwa anaonekana mlokole, kumbe sio, ni kwa sababu hana hata hela za kwenda kuonga. Kwa hiyo alipopata hela sasa tabia yake ikaanza kuonekana, huyo akaanza kusahau yale anayoyahitaji, akaanza kucheza na yale anayoyataka. Neno la Bwana linasema ikawa yule tajiri alikufa.
Alikufa. Na yule maskini, sababu wakati mwingine umaskini nao unaweza kusababisha ukasahau unayoyahitaji. Kama kini magonjwa ya matumbo hayachagui maskini ni tajiri. Ukinywa maji machafu unaugua.
Dhambi na yenyewe ukifanya unaugua. Uifanye ukiwa tajiri unaugua, uifanye ukiwa maskini unaugua. Nimekuja nikukwambia na wewe ambaye unasema sina pesa, sawa huna pesa, lakini kutokuwa na pesa kusikufanye uyasahau yale unayoyahitaji.
Uzuri Yesu kumpokea ni bure tu. Bure kabisa, bure.
Yule maskini naye akafa. Hongera yake alikuwa ameyakumbuka yale anayoyahitaji, hakukaa tu na yale ambayo anayataka. Ni kweli alikuwa anatamani ajilishe pamoja na nguruwe, lakini alihakikisha moyoni mwake kuna jambo sahihi. Moyoni mwake hakuna maganda ya nguruwe, moyoni mwake yuko Yesu. Kwa nje anakula maganda ya nguruwe, lakini alihakikisha moyoni mwake yuko Yesu.
Yake tajiri, yeye alikuwa na vyakula moyoni mwake. Moyoni mwake kulikuwa na pombe, moyoni mwake kulikuwa na makahaba. Huyo tajiri alijisahau, pesa zake zikamfanya sahau yale anayoyahitaji, akakazana na anayoyataka, akafa. Heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Neno hili ukisahau unayohitaji linageuka linakuwa heri siku ya kuzaliwa kuliko siku ya kufa. Ndicho kilichompata yule jamaa. Alianza kupata shida pale kuzimu, alianza kuona mateso, alianza kuteseka, akawakumbuka ndugu zake, akakumbuka na Lazaro. Lakini neno pale nasema alipotazama kwa mbali akamwona Lazaro akiwa kifuani pa Ibrahimu, akasema, Baba Ibrahimu, Baba Ibrahimu, nakuomba sana, mimi ni kijana wako, mimi ni kijana wako, nilikuwa nakaa mtaa wa pili. Ndiyo kijana, unasemaje? Uliyakumbuka unayoyataka? Je, ulitenganisha na unayoyahitaji au ulichanganya ovyo ovyo? Ibrahimu akamwambia, sina cha kukusaidia kijana, ulitakiwa utumie muda ule ule, sina cha kukusaidia. Akasema basi ikiwa kwangu imeshindikana, ninao ndugu wengine watano ambao akili zao ni kama zile za kwangu, muda wote wamekaa na wanayoyataka, hawajui ya kwamba wanamhitaji Yesu. Maisha yao wanapuuza habari za Mungu, wanapuuza kupokea Yesu, wanapuuza. Naomba mtume Lazaro aende akaseme nao. Laiti ungelijua mama yako mzazi aliyekufa anatamani akutokee akuhubirie Injili. Wengine mnaoteshwa na mizimu. Eti mama mzazi kaniambia niende kutambika kanitokea. Pole. Hiyo mizimu imekutokea. Mama yako mzazi mwenyewe angelikutokea sasa, asingekuwa na hoja nyingine. Angesema mwanangu, ni kweli unapenda kwenda shambani, jambo jema, lakini nenda na Yesu. Hakikisha Yesu moyoni mwako, alafu nenda shambani. Kwa nikwambie kitu kimoja. Baada ya kufa hatutaishi huko siku mbili wala tatu, wala hautaishi miaka yako yote uliyoishi hapa duniani. Neno la Bwana linasema milele na milele. Maana yake nini? Sikia nikwambie kitu kimoja. Saizi unasema mimi nawezaje kumpokea Yesu wakati Juma ananipenda na Hamisi naye ananipenda, alafu kanisani nimeambiwa kwamba hayo mambo hapana. Ni kweli kabisa, hivyo ndo tunaposema. Lakini siku ile nikwambie kwamba utasahau uliwahi kupendwa au kupendwa. Utakachokumbuka ni kitu kimoja, nilimkataa Yesu. Basi hicho ndio utakachokumbuka. Kwamba ulikuwa na wapenzi wangapi utasahau, kwa sababu makali ya moto wa jehanamu yanatisha, hayakupi fursa ya kukumbuka kwamba ulikuwa mwanaume au ulikuwa mwanamke. Hayakupi nafasi hiyo, hayakupi nafasi hiyo. Utakachokumbuka siku ile ni kwamba Yesu nilisikia ila nikakataa. Basi ndio itakayokuwa habari muhimu moja tu, moja. Saizi tukikwambia mpokee Yesu, unasema mume wangu hataki. Nimekuja nikwambie kwamba katika moto wa jehanamu utasahau niliolewa au sikuolewa. Hakutakuwa na muda wa kufikiria swali hilo. Utakachokumbuka ni kwamba katika maisha yangu nilimkataa Yesu. Hiyo ndio itakuwa habari muhimu.
Ukiuliza uliolewa na nani, utasema sijui, alikuwa mweupe mweusi, mimi ninachojua naungua na moto, ndicho ninachokijua. Moto unaniunguza, hata kunisumbua na maswali yako. Niliolewa nani, nasaidia nini? Mimi niko naungua. Mtoto wako kwanza alikuwa anasema sitaki, acheni kunisumbua. Mimi niko naungulia na moto hapa. Niko naungulia na moto, habari za mtoto wangu wa kwanza toa huko. Nakwambia hivi, habari ya muhimu itakuwa moja tu. Ulimpokea Yesu? Basi. Basi. Yesu hayuko miongoni mwa vitu unavyovitaka. Yesu yuko miongoni mwa vitu unavyovihitaji. Kwa sababu Mhubiri anatuambia heri siku ya kufa, lakini kwa wale ambao walitimiza kwa usahihi yale wanayoyahitaji, au tu sijui nini kinakurudisha nyuma, lakini nimekuja nikukumbusha tu, unamhitaji. Pengine haumtaki, unasema walokole wanalia. Upo sahihi kabisa, unahitaji. Pengine hautaki, unasema wanakula sadaka, upo sawa, ila unahitaji. Pengine nasema wananipotezea muda, ni sahihi kabisa, tangia tumeanza hapa saa 9 muda umeenda, lakini unahitaji. Hii haiko miongoni mwa vitu unavyotaka. Hii ni miongoni mwa vitu unavyovihitaji. Lekloposhana kante stage ziklomosete class. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, watu hawa wanakuhitaji kwa shida za kiroho na kwa shida za kimwili, wanakuhitaji kwa vifungo vya mapepo na kwa vifungo vya dhambi. Hakuna ujanja wa kukwepea, wanakuhitaji. Liprosheketin and close. Japo shetani amewadanganya wengi, akamwambia wewe hautakiwi kuokoka. Ni kweli, kwa sababu ya hadhi zao labda, lakini wanahitajika kuokoka. Oh Jesus. Ziplotontishan and clostes. Entali batilo olochiza classes.
Evinot light no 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 evikas not light no ndio not cause.
This conshana
Anasema nimekaribia kurudi. Evinot light no evikas. Anasema nimekaribia kurudi. Enot cause. E light not cause. No evinot no not cause no evikas. Light cause. No light not cause evikas niko light no ndio. E not cause. Ndio watu wengi wanasema tunachelewa. Evinot light no evikas enoti enoti cause. Tumekuja kuangalia waimbaji. Evinot no evikas not cause ni wachache. Evinot wanaotaka vyote. Light cause no enoti cause. Si wakatazi lakini enoti light no evikas noti, na ndio maana nimewaleta watumishi wangu waimbaji. Evinot not cause, lakini pia nataka kusema nao light no evinot no evikas. Ndio nyakati mlizonazo ni ngumu sana. Evinot zinahitaji maombi mengi sana. Light not ndio enoti cause, sio maombi kidogo. No light not cause evinot. Watumishi hawapotezi muda. Not cause hawako kwa ajili ya kuwadhulumu pesa. Vinot no, wala hawataki pesa zenu. Enoti cause enoti, ila wamenibeba niseme nao. Light no evikasi enoti ndio evinot. Nataka kusema na vijana evinot ndio mabinti Noti enoti kozi. Watoto enoti kozi. No evikas nicolite noti vinot no evikas. No kozi. No evikas ndio. No elite noti kozi. Maisha mnayoendea ni magumu sana. Not light no evikas not kozi. Enoti kozi. Enoti kozi hasa kwa watoto. Evinot no na vijana na mabinti. Enoti kozi, evinot no evikas. Mnakutana na wimbi baya sana litakalofanya maisha yenu enoti light ndio yakatike mapema. Enoti cause no mfe kabla ya wakati. Evinot light ndio ndicho kilichoko mbele, na ndio maana nasema nao enoti cause wakati mwingine kwa ukali, evinot no evikasi ili wanielewe. Enoti light ndio enoti cause niko light no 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 evinot light cause enoti cause. Mtoto nimpendaye huwa ninamrudisha kwa kumkaripia. Enoti cause nawapenda na ndio maana ninawakaripia. Evinot no no not cause. Hakuna mtu anayesema vibaya, light ndio ni mayo mawazo. Naona kuna mawazo ya watu wanasema nasema enoti no evikas not no evinot light cause no evikas. Lengo langu ni kuponya na kuokoa. Not cause no evikas, kwa sababu nikuja kwa kile kile no evikas light not not no enoti cause evikas evinot. Wanazungumza maneno mengi ili tuwape hela. Not cause no evikas not not cause. Kuna watu wamejiungamanisha na madhabahu za uganga na madhabahu za uchawi, enoti light ndio na miungu ya kwao, enoti light no evikasi. Msipo light ndio, msipojitoa, sema kilichoingia kwa sheria kitatoka kwa sheria. Enoti cause ndio light not not cause evikasi evinot not cause evikasi no no evikasi. Mmejiungamanisha kwenye miungu ya kigeni, kwenye madhabahu za uganga na uchawi. Enoti cause no evikasi, ili Mungu ni wanasue ni watoe enoti cause. Ndio maana natumia watumishi evinot no evikasi, waambieni watoe sadaka yoyote. Light on evinot no evikasi not cause no evinot light no evikasi enoti cause. Lakini nikisema nikwambie toa sadaka hii, maana Mungu najua hiyo ndiyo sadaka iliyokufunga. Not cause. Utanikuta kwenye kitabu cha Waamuzi 6 evinot light cause no evikasi 25. Waamuzi 6:25. Mungu ni neno, huwa ninashuka kwenye neno. Utanikuta kwenye kitabu cha Waamuzi 6:25, nazungumza na Gideon. Ni Mungu yule wa jana na hata leo, ambaye sijawahi kubadilika na siji kubadilika, na neno langu halita vinot no, halitaondoka. Mbingu na nchi zitakapo light not vinot no, neno libaki. Enoti cause, kwa sababu ni neno, Mungu ni neno. Oh, vinot no evikasi not cause light no no no, ndio evikasi not light ndio. Kuna vitu vingi nitamani kusema, lakini kwa siku ya leo enoti ndio inatosha. Lakini nataka niseme mbele, enoti cause siwatishi huko mnakoelekea. Msipokuwa na neno kutakuwa na kilio na kusaga meno. Msipokuwa na neno evinot no evikasi, kuna wengi watangamia. Enoti cause watazimia kwa kupungukiwa na neno. Evinot no evikas not cause nicolite ndio evinot enoti cause light not cause not cause no evinot evikas nicolite not not cause not cause light ndio damu ikolite not no evikas. Namaliza na kusema wote kabisa, kila moja enoti cause no kwa nafasi yake. Enoti ninawapenda, lakini enoti no sipokuwa makini evinot. Nataka kusema neno moja, mtangamia. Light cause no evikas not cause. Maneno yanayofundishwa light not vinot no kwa njia ya nyimbo enoti cause no. Hakuna mtu anayepoteza muda hapa. Evinot no evikas, nyimbo zote nasema nanyi kupitia neno. Not no evikasi, wote kabisa wanapita kwenye neno. Enoti light no evikas ndio, na mhubiri pia anapita kwenye neno. Enoti no evikas not cause, enoti cause. Ndio maana kila wanapozungumza jambo lazima warudi kwenye neno, kwa sababu Mungu ni neno. Enoti light no evikas not cause, niko light not no evinot light cause no evikas enoti cause. Nimesema mtoto nimpendaye huwa ninamrudisha kwa kumkaripia.
E not cause no, e vinot not cause vikasi. Right not vinot no evikasi nikolati ndio. E not cause. E not cause. Sema tukutane kesho. Vinot no evikasi e not ndio. No e vinot not cause no. Tasema nanyi tena. Light cause no evikasi ndio. No e vinot light cause no evikasi ndio. Nawapenda. Ni katika jina la Yesu.
Amen. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Yote yamefunuliwa na kuwekwa wazi mbele zako Baba uliye na mambo yetu. Kalimesizo omprosheketea aloseketia libashango tomletie amlatia so sheketia katika jina la Yesu Kristo. Globle sheketina andoloples. Baba unamjua mama huyu and store shomrekestes. Eta mkono. Letu sokopla shana kele tistisha alikonso tombloshete ei. Baba anakuhitaji biso komprosheketia alisposhetini el raskoprosheketa tolo ominish katika jina la Yesu Kristo. Kleze chike santara masi. Baba, katika tumbo lake kuna visu vinapita pita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ros poshatel arakos moneisa aramoso zailo arasos pesheke katika jina la Yesu anafunguliwa. Mshike tumbo lake, mshike tumbo lake. Anafunguliwa kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Raboshana kali Mesia katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Lepro seketina alokoproshida leti sheida komprosete kwa jina la Yesu Nazareti aleha ribo komplosheketin kelestis ariso kompleshekatai raso bleshe katika jina la Yesu Nazareti. Ezeti in mission class. Eta mkono katika jina la Yesu Nazareti. Ro posheketin eliconsit aliconsiti eliclos katika jina la Yesu. Mikoba yote tunaofuatilia mama huyu ninaivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Arokoprosekechisa katolopolis alicross poshaka tenemesetia lembro shoko city supplation kasi. Msiondoke, tuombe pamoja na mtamalizia, afu tunaomba wote pamoja ili upate baraka za siku ya leo. Ra sopo shaka tenemesheni close katika jina la Yesu wa Nazareti. Riko tomo sheketere class. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninafuta mstari wote wa kiganga na kichawi kwa jina la Yesu Kristo, wewe katika mikoba napiga kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa sababu Bwana hakuna nguvu nyingine yenye uwezo wa kuvunja nguvu za kiganga na mikoba ya kichawi isipokuwa wewe Bwana Yesu Kristo. Rapo sika limashene class, nami naachilia ile nguvu wanayohitaji kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Redis, Rabes, Redis, Rides, Rabes, Rides, Rides, Rabes, Etishakate, Arabosinda Bleshekatai, Arakonso Bleshenekes. Magonjwa yote ambayo yameshindikana hospitali, ambayo hayana tiba hospitali, Baba wanakuhitaji wewe katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ni mkono wa kipepo ambayo umewakalia kwa jina la Yesu wa Nazareti. Rosoblesha risoblakatea reblosekotisha rikosoborikasea rikondobosheketirikasa raboshekondobosekataya kwa jina la Yesu Kristo. Rikosekatikalabashai raboshakotobosekatai raboshakontobosea rikosakonteborikesi raboshakonteseketeo rikozina ableshekai katika jina la Yesu Kristo. Rikosatirikantaba raboshakontobolika raboshakontobolika kwa jina la Yesu Kristo. Baba wanakuhitaji wewe kwa jina la Yesu Kristo. Riboshakolobola rabolikasitaba kwa jina la Yesu Kristo. Nami naachilia moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza, mikono ya kichawi ambayo ipo katika miili yao, Bwana, vitu vinavyotembea katika miili yao havina nguvu nyingine, ni nguvu ya Yesu Kristo peke yake. Naachilia nguvu hiyo sasa kwa jina la Yesu Kristo. Raboshako tomoseteka, majini yote yanayotembea katika migongo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, shika moto sasa kwa jina la Yesu, shika moto Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina